بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1444, katika darsa ya kitabu Hadith al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tuendelea na موضوع العفو عن الناس. Na katika vikao viwili vilivyopita tulikuwa tuendelea kusoma sababu alizozitaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah zinazomsaidia mja katika kuwa na subra juu ya udhia anaoipata kutokamana na watu, na tulifikia kauli yake an ya'lama anna sabrahu ala man adhahu واحتماله له يوجب رجوع خصمه عن ظلمه. Ajue Muislamu kuwa subra yake ya kumsubiria yule anayemuudhi kwa udhia anazomfanyia na kustahimili yale maudhiko anayoyapata kwa watu hawa, hili jambo huwajibisha yule mtu anayekuudhi kurudi nyuma kutoka na dhulma anayoifanya. Yule khasimu wako akarudi nyuma na kuacha ile dhulma anayoifanya. Kadhalika wanadamatuhu wa'tidharuhu, na yawajibisha yeye kuacha au kujuta kwa yale aliyokufanyia na kukuomba wewe msamaha. Walaumu nasi lahu, kadhalika yawajibisha lawama za watu juu yake, bimaana watu watamlaumu, leo akufanyia ubaya, wewe wamsamehe, waachana naye, kesho akufanyia ubaya, mwisho watu waona ule ubaya na ukufanyia sema bwana wewe sasa unzidi bwana, mwenzako haja kufanya chochote, yukusamea, kutaja kwa maneno mazuri, wewe umeng'ang'ana tu wataka kumuudhi bwana, wewe hujajibu mtu, waona watu wengine wamemsimamia, wewe unzidi sasa, wachana na mwenzako haja kufanya kitu, utaona watu wenyewe wamlaumu katika hilo. Fayaudu ba'da idhaihi lahu mustahiyan minhu nadiman ala ma fa'alahu, kwa hurudi nyuma baada ya kuwa amuudhi, mwisho atakuwa amuonea haya, ajuta kwa yale aliyomfanyia. Bali yasiru muwaliyan lahu, bali si ajabu akageuka akawa ni mwenye kumnusuru, ampenda na kumnusuru yule anayemuudhi. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika kitabu chake, sema hadha maana qawli ta'ala idfa' billati hiya ahsan, na aya anza wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, mema na maovu hayalingani, hayawezi kuwa sawa. Idfa' billati hiya ahsan, pinga ovu kwa lilio jema zaidi. Bimaana mtu akufanyia uovu wewe mfanyie wema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun Unapofanya hivyo, hapo yule ambaye baina yako wewe na yeye pana uadui, kaannahu waliyun hamim, atakuwa kama rafiki na jamaa anayekuonea uchungu. Ghafla badilika. Lakini hili au daraja hii kuipata, wama yulaqaha illa alladhina sabaru, lakini hawapewi wema huu hawapewi isipokuwa wanaosubiri. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, wala hawapewi isipokuwa wenye bahati kubwa. Hao ndio wanaopewa jambo kama hili. Kwa hivyo fanya subra. Huyu unayemuona kufanyia uadui ukamsubiria na kumsamehe, huenda akageuka akawa rafiki yako wa karibu sana. Na haya yafanyika sana tena. Kadhalika an yatanabbaha annahu rubbama kana intiqamuhu wa muqabalatuhu sababan liziyadati sharri khasmihi. Wakati mwingine ule khasimu wako aweza kuwa na nguvu zaidi kuliko wewe. Na mfano mzuri kabisa wa hili ni viongozi. Kiongozi aweza kufanyia dhulma, lakini yeye katika hatamu za uongozi akudhulumu wewe. Katika hali kama hii ukisamehe na kuachana nayo huwa ni kheri kwako. Lakini ukaonyesha kuwa mimi nitakurudishia wewe kile kibao ulichonifanya, nitakurudishia kama vile vile. Subhanallah, yale matatizo ambayo yatakuandama ni mengi zaidi kuliko vile unavyofikiria wewe. Sasa kuna wakati mwingine kule kulipiza ni sababu ya kuzidisha ile shari kutoka kwa yule khasimu wako. Kadhalika wa quwwati nafsihi wa fikratihi fi anwa'i al-adha allati yusiluha ilayhi, azidi kupata nguvu katika nafsi yake ya kukufanyia wewe shari, bali afikiria sasa ni kuudhi kwa njia gani nyingine, atafuta njia ambayo atakuudhi nayo nyingine. Kwa hiyo hili ni lazima pia liwe katika akili yako, kwa wakati mwingine ni bora ufanye nini, usamehe, uache, ili kuepuka shari. Na haswa likiwa jitu safihi. Safihi hujibiwa kwa kunyamaziwa na kuachiwa, kwa sababu kumjibu ndiyo kuzidi kumfanya azidi kukuudhi, ambapo ingelikuwa yatosheleza ule udhi aliofanya mwanzo. Kama huwa almushahid, ni jambo kila mmoja alishuhudia kwa kuna watu wakikabiliwa shari kwa shari kama wanavyoifanya wazidi kukufanyia shari. Fa idha sabara wa afa amina min hadha ad-darar, akisubiri na kusamehe atakuwa na amani kutokana na madhara kama haya kumpata. Wal aqilu yakhtaru a'zama ad-dararain bidaf'i adnahuma, na mwenye akili akiangalia akaona madhara haya ni makubwa zaidi yatakayopatikana katika lile jambo, basi akastahimili yale madhara madogo. Sababu yote maili haya yaweza kuwa kwako wewe madhara, sio kuwa mimi nikisubiri nitaonekana mnyonge na kadha, mimi nataka kulipiza bwana. Wakati mwingine yale madhara unaoona yanapatikana yale ni kheri kuliko kutafuta madhara ambayo yatakuja kuwa makubwa zaidi kwa wewe kulipiza. Wamjua huyu mtu fulani, lau kama nitashindana naye yeye ana wasta huku ana wasta huku, aweza kufanya hivi, aweza kufanya hivi, haina haja, chana naye bwana, uepuke ile shari yake, na bora zaidi atamsamehe, mwache, yashaisha basi, hakuna haja kutafuta balaa. Umeona bwana mmoja namjua, ana nguvu zake, ajua kutia ngumi huyo, ajua kupigana ngumi vizuri kabisa. Kuna mahali wamfunga foleni hivi, mambo ya serikali tu, serikali.
Yani kwenye ofisi za kiserikali, mara wakaja vijana wawili wakubwa hivi, wakaruka foleni, wakaingia mbele. Asa watu wamesimama hapa saa zote, ingia mbele bwana. Yule bwana alikuwa na mke wake, amwambia mtakubalije? Amwambia wewe nyamaza, tulia, nyamaza bwana, kwani nini? Si kwenda tu pale mbele atafanyiwa alafu ataondoka. Saa nyingine wako akina mama wengine huwa wana ulimi mrefu, nyinyi kama nani? Mama mwingine sasa, mwanamke mwingine piga kelele pale, mbona maruka watu? Mama aligwarurwa makofi huyo. Hiyo mijitu kumbe haina rahma shekhe, miovu kabisa, pigwa makofi vikatandikwa na hakuna yeyote aliyemsaidia. Maana ukiiona hiyo mijitu mikubwa, yani wewe ukimuona yule mwenzako alipotandikwa, yeye huwezi sema kitu, waangalia tu. Sasa yule bwana amwambia mke wake, waona ulikuwa unataka mimi mfanye vile, lakini wewe hakuna cha kujua ngumi hapa wala nini, mijitu miwili mikubwa hiki tufanye hivyo, tufanya nini? Sasa wakati mwingine ile shari iwache vile vile ilivyo, usiende kutafuta ikawa ni shari. Kwani kule kule wao kuwatangulia, si wao waona ni shari, sio? Ilikuwa ni kheri ile shari iishie hapo hapo kuliko wewe kwenda kutafuta shari nyingine ya kupigwa makofi. Ya nini? Ya nini? Wewe waona hapa mimi hii shari nikiizuia kwa shari hapa naweza kujitia kwenye matata. Wachana naye tu. Wakati mwingine kuiwacha ile shari pale pale ilipo ni kheri, sababu yote ni madhara kweli, lakini haya madhara ni madogo ukipima yale makubwa zaidi yatakayotokea. Achana nayo. وكم قد جلب الانتقام والمقابلة من شر عجز صاحبه عن دفعه. Na ni mangapi yamevutwa katika ya shari kwa kulipiza na kukabili shari kwa shari, kiasi ambacho yule aliyefanyiwa ile shari baada ya kulipiza akaona ile natija yake vile ni mbaya, akashindwa kuzuia ile shari kubwa inayokuja. Kama huu mfano niliotaja. Kuna mambo mengine waweza kuyaona ya shari, lakini kuyawacha katika ile ile hali yake ni bora. Wacha tu hivi. وكم قد ذهبت نفوس ورئاسات وأموال لو عفى المظلوم لبقيت عليه. Na ni ngapi katika nafsi zimeondoka duniani na uongozi na mali, lau kama yule aliyedhulumiwa angesamehe, angebakia hai, pengine angebakia na mali zake, angebakia na heshima yake, lau kama angesamehe. Kwa mtu atakikana apime hili. Ukiliweka mbele ya macho yako, wakati mwingine utaona kuwa afadhali nisamehe, afadhali nisamehe. Sababu inayofuata, anna man i'tada al-intiqam wa lam yasbir la budda an yaqa'a fi adh-dhulm. Pia ufahamu kuwa mwenye kuzoea kila anapofanyiwa jambo yeye alipiza, hana subra, lazima ataangukia katika dhulma. Mwisho wa kwisha ataangukia katika dhulma. Fa inna an-nafsa la taqtasiru ala qadri al-'adli al-wajib laha la ilman wala iradatan. Kwa sababu hii nafsi hii haisimamii katika kile kiwango cha uadilifu ambao ni wajibu juu yake. Mwanzo si kwa kujua kiwango wala katika kutaka kule kulipiza. Kwa mfano, yule aliyekuudhi amekufanyia jambo, chukulia wewe amekupiga ngumi. Hivi katika akili yako waweza kupima kiwango cha ile ngumi aliyokupiga mpaka uiregeshe vile vile? Waweza kupima? Kwa mashini gani utapima? Kwa hujui wewe kile kiwango, sio? Na katika kule kulipiza kwako unakotaka kulipiza, una hakika kuwa utalipiza kile kile kiwango ambacho yule alichokufanyia. Kumbuka Allah akwambia nini? Wajazaa'u sayi'atin sayi'atun mithluha, lazima iwe mfano wake au chini yake.
Bimaana ukipita utakuwa wewe ndio nani? Ndio dhalim. Ahidi nani ambaye waweza? Ngumu sana. Utapima kiasi gani wewe ili ulipize vile vile? Kwa mara nyingi utaangukia katika dhulma. Warubama ajazat an al-iqtisari ala qadri al-haqqi, na wakati mwingine ile nafsi yashindwa kulipiza kwa kadri ya ile haki yake, yani iliyofanyiwa dhulma. Nakusudia kuwa na mimi napiga mfano huu kwa sababu uko wazi zaidi. Yule bwana amekudhulumu, amekupiga ngumi, mfano ngumi. Hivi wewe wafikiria nafsi yako ukimlipiza utamlipiza moja? Yule halipizwi na ngumi, mwanzo atalipizwa na mtama. Huo ndio yuanza huo. Ule mtama ule wampige ule wamweka juu ya hewa mwanzo. Hajafika chini mwanzo ashakula kama tatu nne hivi. Tata chini. Ndio nafsi yako yasikia raha, namlipiza bwana. Kisha uona bado mzima bwana. Wacha niongeze mbili tatu, waongeza. Kumbe ndio wafanya nini sasa? Ndio wafanya dhulma. Wamdhulumu yule mtu. Wamdhulumu. Ni kweli mwanzo alikuwa yeye ndio nani? Ndio dhalim. Lakini baada ya kufanya hivyo ishageuka sasa wewe ndio umekuwa dhalim, kwa sababu hukumlipa kama vile alivyokufanyia. Na nafsi iko hivyo daima. Haitosheki kwa kadri tu ya ile dhulma iliyofanyiwa peke yake, bali yatamani kuzidisha zaidi na zaidi na zaidi. Wewe angalia tu, mtu aibiwa simu tu, zile laana anazozitoa hazifanani na bei ya simu. Wallahi alazim, aweza kulaani huyo. Yani lau kama utaangalia zile laana anazozitoa, subhanallah, do anaibiwa nini? Mguu kwenda nini? Kumbe kiatu hicho, kiatu chenyewe yebo yebo. Wewe angalia hapo tu, je, ukimpata huyo mwizi aliyeiba yebo yebo? Mkona mwizi alishwa pilipili kweli kweli, ala pilipili huyo. Siku moja mwizi anshikwa kalishwa pilipili bwana. Do yuali ambao kula. Ali utakula. Sasa kiwa chakula kidogo tu apigwa makonde. Kalishwa pilipili mpaka macho yamegeuka mekundu, yuala, atafanyaje? Nafsi ziko hivyo, yani zataka zikikulipa zikulipe kisawa sawa, yani mpaka ukumbuke siku nyingine utofanya tena. Lakini ndo sawa hivyo. Sawa hivyo. Kwa kadri ile dhulma lipa, kwa kadri ile dhulma, si zaidi. Na hili ni ngumu. Kwa nini nasema fa innal ghadaba yakhruju bi sahibihi ila haddin la ya'qilu ma yaqulu wa yaf'al. Ghadhabu zaweza kumpelekea mtu katika kiwango ambacho hafahamu kile anachokisema wala anachokifanya. Ukamwona mtu afanye kitu usema, huu ndo fulani huyu, ndio huyo huyo, lakini ghadhabu zimempelekea huko. Uweza kumwona kila siku rafiki yako watembea naye, hujui kama ujamaa akipandwa na hasira yuko hivi. Siku ukamwona amepandwa na mori na hasira, hata we hakuoni mbele ya sura zake, yuenda tu hivi. Mimi na sahibi yangu mmoja akishikwa na hasira namjua, hajui mtu, akili yake kama aruka hivi. Siku moja ameibiwa. Sasa akaambiwa mtu fulani ndio kuibia. Kule kutembea kule mjitu manake akitembea njiani hivi kila anayemuona yakimbia. Fikiria wewe ile sura yake itakuwa iko vipi? Yani ni kama mwenda wazimu haswa. Kisha akimaliza mwambie, nakuona bwana wewe, utafanyaje? Nilikuwa nina hasira pale. Utafanyaje? Kuna jamaa kuja kani na keti kidogo hivi bwana aniibia simu, nikajua ni nani, lakini najua tukio moja yule bwana aliyeiba akaambiwa bwana ashaambiwa wewe. Wallahi siku pili aliregesha ile simu bila ya kumuona. Bwana mregesheni, mwambie basi pole bwana, sifanyi tena. Maana yake angemkamata, sijui angemfanya nini. Wajua kuna watu subhanallah wana hasira mbaya. Wakati ana hasira akikushika aweza kukatakata na meno yake. Hamjui hivyo? Hamjaona nyinyi. Shaona mtu miakiliwa hii hapa. Hii shingo hii hapa ikakatwa mishipa yote na meno.
Lakini alikuwa yastahili, alikuwa mwizi, amemwibia mwenzake na akampiga mwenzake na panga hivi na kichwa. Yule mwenzake sasa alikuwa pale, akamrukia hivi, hii hapa yakenda na nyama yote mpaka akafa, sio fahamu. Akamrarua rarua hii mishipa hii kwa meno hii kama simba vile anavyofanya, hata mati. Si hasira kitu kibaya bwana. Kamkata huku kamkata na huku na huku, yani ukimuona hana shingo hii hapa hivi, hana tena, hana tena hizi nyama za hapa hizi zinkwenda. Mwanzo kaanza kifanyia hivi, damu zote zaruka huko na yuko hivi. Siku ya pili rafiki yako mzima tena, ombe wewe jana kumbuka, asema nilisikia raha nilipomfanya vile, nasikia roho yangu baridi. Hivyo ndivyo ilivyo nafsi katika kulipiza, yataka kulipiza mpaka isikie hapa nilipofikia nini, napata kama shifa, nilikuwa kama ni mgonjwa, hapa napata shifa. Sasa saa nyingine ya kupeleka mbali, ya kupeleka mbali sana. Kwa mtu achunge wakati kama ni bora ufanye nini? Samehe bwana, acha basi. Sababu hapa nikifanyia kazi ile hasira. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuhusia yule sahaba alimwambia nini? La, na inshallah hiyo maudhu yaja baada ya hii la taghdab, mlango unaofuata la taghdab. Na huu ni wasia mkubwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia utakuta kuwa asilimia kubwa ya shari asili yake ni ghadhabu, ni hasira. Hasira ndio inaoharibu kila jambo la khair. Nasema فالمظلوم أو فإن الغضب يخرج بصاحبه إلى حد لا يعقل ولا يعقل ما يقول ويفعل. فالمظلوم ينتظر النصر والعز. مظلوم mtu akidhulumiwa bila shaka asubiri nusra kutoka kwa nani? Kwa Allah, na Allah atampa izza. Fa idha inqalaba zaliman, ikiwa baada ya kudhulumiwa akamlipiza yule aliyemlipiza mpaka kapita mipaka, amegeuka sasa kuwa nani? Amekuwa dhalim. Sasa akigeuka kuwa dhalim, fasayantadhiru almaqta waluquba, sasa asubiri hasira za Allah na adhabu ya Allah. Na kule alikuwa yongojea nusra. Sasa bora ni ipi? Bora ni pale ukumbuke maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith qudsi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala apa wa izzati wa jalali, apa na utukufu wake juu ya yule aliyedhulumiwa na kumwambia la ansurannaki walau ba'da hin, mimi nitakunusuru. Allah hakubali jambo la dhulma likaendelea bwana. Hakuna dhulma inayoendelea bwana. Iko siku, inna Allah la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Allah humpa muula yule dhalim, lakini sio kuwa amzembea, la, ikifika ule wakati wake aliyomwekea Allah subhanahu wa ta'ala, basi haponyoki bwana, haponyoki. Kwa hivyo mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna sababu zinazofuata. Mimi nilikuwa nafikiria nitamaliza leo. Wal hadithu dhu shujun, kuzungumza hili la vutika hili, kuzungumza hili la jahili, wacha tu, kwa sababu si ni darasa ya tarbia, basi tuachane nayo. Iliyobakia inshallah nitajaribu inshallah kesho kumalizia biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.